Mila na desturi.
Ya bana, ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja kukupasha mambo tena mubashara kabisa. Uko nami niite Zubi tu mtangazaji wako kwenye nyuma kamera pale nina Kelvi Soweto pamoja na Malki, na leo tumekuja kijijini kwetu hapa, tumekuja kuweza kuonana na mama yetu mzuri sana, anajulikana sana. Ngoja utamuona kwenye kamera mwenyewe, lakini pia atataka kuanza kukusalimia, alafu baadaye utasikia ni kitu gani tumekuja tukupashe naye. Mama, habari za asubuhi?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaona umepoa mama?
Vizuri sana.
Kweli?
Ndiyo, ndiyo.
Unajisikiaje kuwa huku kwenye mazingira mazuri, kuna kiewa fulani hivi?
Ndo mazingira ya mababu wanavyotaka.
Kweli?
Ndiyo.
Aisee, babu zetu kumbe hawataki mambo ya joto joto vile.
Hawataki mbanano.
Hawataki kubanana watu.
Ndiyo.
Na sisi leo tumesema ngoja tuje bwana tuamkie babu zetu wamekaa hapo nyuma. Ukiangalia hapo nyuma, nyuma yangu hapo bwana kuna kanyumba babu yangu amelala. Lakini mama, naomba ujitambulishe watu waweze kufahamu.
Ndiyo, kwa jina mi naitwa Mama Seti
Yeah.
Jina maarufu kabisa maalum ambao watu wanaifahamu, naitwa Mama Seti.
Mama Seti.
Mama Seti.
Umekuwa kwa muda gani hapa kwenye kijiji chako hichi hapa?
Nina miaka mingi tangu tutoke kambi ya Lugufu.
Okay.
Sisi tulikuwa ni wa kambi ya Lugufu, tukahamia hapa kambi ya Nyarugusu.
Aha, na ulivyofika Nyarugusu ukaona hii ndo sehemu kabisa ambayo imeendana na mazingira yako.
Tena vizuri sana, tena nilishukuru sana tulivyoingia Nyarugusu kuona UNHCR kuja kuniweka huku mwishoni. Nilikosa zawadi ya kumpa na sintoweza kumlipa UNHCR, ila abarikiwe tu.
Aisee, huyu hapo ni Mama Seti bwana, ambaye unaishi ndani hapa Nyarugusu. Utakwenda kumpata kwenye mitandao ya kijamii kupitia channel YouTube yetu ya JPS Online TV. Lakini ngoja tuweze kujua mambo mawili matatu kuhusiana na mama yetu. Mama amesema anapenda sana mababu, lakini tunatamani kujua ni kitu gani kilikupa mahusiano na mababu zetu.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Naweza nikazungumzia kwamba hawa mababu kwanza sikuwatafuta, wenyewe ndo walinipenda.
Ndio.
Yaani tuseme nilizaliwa nao hadi kwenye miaka minane, miaka minane wakaanza kujitokeza. Yaani kuanzia ile miaka minane mpaka hapa nilipo naendelea kuwa nao tu. Ndiyo.
Sawa kabisa. Na unahisi wanakusaidia kitu gani?
Wananisaidia mambo mengi sana sana tena sana tena sana tu, ambayo ninayajua mimi mwenyewe.
Sawa kabisa. Na sisi tumeona hata mazingira yako yamekaa vizuri sana. Yaani miti bado ina ile kijani kijani inavyoonekana. Inawezekana mababu wanakusupport sana. Shukuru sana mama yangu Mama Seti kuniambia kwamba mababu wanakusaidia vitu vingi sana. Lakini unaonaje kuhusisha hata na sisi watoto wako ili mababu wao wanatusaidia na sisi, hiyo kitu wewe unakionaje?
Hicho kitu ni kizuri, ila sasa kuna ugumu mmoja. Ugumu ni kitu gani? Unajua hivi kipindi, yani mzungu alivyoleta Biblia, watu wakaokoka, inakuwa ni changamoto kubwa kwa kumrudisha mtu arudi katika asili. Yule muelewa ndo anarudi kwenye asili, yule sio muelewa ni vigumu.
I see. Kumbe wazungu walivyotuletea Biblia washatupotezea na mababu zetu.
Wametupotezea vitu vingi sana na kutuletea maafa mengi sana, vishawishi vingi, matatizo mengi, uchumi mdogo. Kuhusu nini? Kuhusu makanisa. Kanisa ikatazwi, ila uombaji wetu tunaouomba ni vitu viwili viko tofauti. Makanisa inakuwa ni biashara tu. Unaona? Makanisa inakuwa ni biashara tu. Mungu akatazi kanisa. Na mtu Mungu akatazi watu kuomba kwenye makanisa.
Na Mungu pia akatazi mababu.
Na Mungu pia hakatazi mababu. Lakini uombaji wetu sasa unakuwa ni biashara, sio kama vile Mungu alivyoandaa. Ndio.
Na unamaanisha kwamba wewe huwezi ukaishi bila mababu.
Na mimi siwezi kuishi bila mababu, nitazikwa na mababu.
Yaani miaka milele amina, mababu ndo wa kwangu.
Ya, lakini nimesikia pia ukisema kwamba makanisa yanatupotosha kulingana na kwamba wanaturudisha, wanatufanya tuweze kusahau mila zetu na desturi. Unawaambia kitu gani?
Kuambia watu wa makanisa
Wale ambao sio tu wa makanisa, lakini kuna wale wengine ambao hawaamini kupitia mababu, unaweza ukawaambia kitu gani?
wale,
Labda yeye hana kanisa lakini yupo tu, ila ukimwambia bwana mababu wanataka tuishi hivi na hivi, yeye hataki kuamini. Ndo natamani upate neno moja la kuwaambia kwamba tuje kuwatafuta mababu zetu, ina maana turudilie asili zetu au tuendelee kukaa hivyo tu.
asante sana. Kikubwa ni hivi,
Ndio.
nitarudi nyuma kidogo.
Sawa.
Kusali makanisani haikatazwi, ila sasa nitakachoshauri watu warudi kwenye mababu zao. Kipindi cha mababu tulikuwa bado makanisa ijaja, mavifo ya mahajabu ajabu ilikuwa haipo. Unaona, magonjwa ya ajabu ajabu ilikuwa haipo, uchumi wa ukame zaidi ulikuwa haupo. Mababu walikuwa wakiomba kile watakachokiomba na kinakamilika. Sasa sisi wa leo tumemkosea Mungu nini tukose kusikilika kwa mababu zetu?
Labda ni kwa sababu anamuomba babu yake na Yakobo na Isaka, au inakuwaje? Si labda tumuombe, kwa mfano mimi nimuombe babu yangu na wewe muombe babu yako, si ndio? Lakini wale wanamuomba babu wa Isaka na Yakobo, ndio maana labda hawapati kile wanachokiomba, au unasemaje Mama Seti?
Ndiyo, kila mtu ana babu zake na ana milima ya kwao na mitoni ya kwao. Yaani unapomuomba Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu kupitia njia ya mababu zako wewe na mabibi zako, mitoni ya kwenu, milima ya kwenu, ndo asili.
Bana, kaa hapo kwenye kamera endelee kusikia kutoka kwa mama yangu hapa. Mzuri sana. Huyu ni mama ambaye amependwa na mababu na yeye pia anasapoti kuweza kuendelea kufanya kazi zake na mababu, na anakuambia chochote anachokiomba kupitia mababu anakipata. Hata ukiangalia mazingira yetu hapa, hatuoni soda, tunaona majani haya, matunda nini. Kwa hiyo anamuomba Mungu kupitia njia za mababu. Ngoja tuendelee kusikiliza kitu kingine cha mwisho hapa. Ni kwamba Mama Seti, jamii inakuchukuliaje? Kwa sababu kuna wale wengine wanasema Mama Seti mchawi bwana. Wewe hii unaipokeaje?
Ili mimi siwezi nikaliogopa kwa sababu ya nini? Kazi nilionao ni kazi ngumu. Mtu akija kwenye mazingira, nitakupa mfano mmoja. Hapa nilipo nina changamoto kubwa. Unaona kunaweza kukaja watu kutoka kule, wakaja hapa tunamhitaji Mama Seti, afu kiajabu Mama Seti ndo mimi wanaongea naye. Hebu uliza huyo mtu amekujaje? Mama Seti ndo mimi. Na anakuja, jamani namhitaji Mama Seti.
Kwa anajifanya kama hakujui au hajui kabisa.
Yaani kufatana na mazingira, yeye ni mtu ananifahamu tena vizuri tu na mimi namfahamu. Lakini atakapokuja siku nyingine kaja kabisa, mimi namhitaji Mama Seti au namhitaji Mama Seti, Mama Seti hayupo. Mama Seti hayupo, nitampata mida ya saa ngapi? Hata jioni, hata kesho naweza kumpata, sababu ameenda sehemu
Kuna vitu anaenda kufanya.
anafanya. Akiondoka nabaki nacheka tu.
Unasema huyu alikuwa anakuja kumfuata kweli Mama Seti au kitu gani huyu?
Nasema huyu hajamfuata Mama Seti, amemfuata.
Bwana, huyu mama anaishi kwenye changamoto kubwa. Lakini kama ukijua, kama alivyokuwa anaeleza, kuishi na mababu sio kwamba ni mtu wa ajabu sana, lakini ukiishi pamoja na mababu ni kitu ambacho kitakufanya na wewe uendelee kuishi vizuri. Kwa hiyo tusimwazie vibaya mama yetu. Mbona anasaidia jamii na yeye pia mama, lakini pia natamani kuweza kujua kwa sababu jamii inakuchukulia kitofauti kidogo. Lakini inakuwaje labda kwenye kijiji chenu hichi mkipata msiba ukienda, wao wanakupokeaje?
Wananipokea vizuri, wengine wananiogopa. Hata nikifika sehemu nikikaa msibani, unaweza kukuta watu walioko pale, wengine wakahaba maeneo. Yaani wengine tu sijui wananifikiria kama niko mtu wa ajabu ajabu, sijui wengine wananiogopa, wengine wanajua mazingira yao. Ndio.
Wewe unahisi wanakuogopa kwa sababu ya nini?
Ndio maana nimesema kwamba ulimwengu una mambo mengi mazito ambayo hatuwezi kuyafafanua. Yaani mtu anajielewa jinsi alivyo. Sasa utakapomsogelea ni lazima kuogope.
Ndio.
Lakini ngoja nikusii tu, simuogope Mama Seti. Si ni mamangu, ni mama yako na ni mama yetu. Kwani unamwogopa? Endelea kushirikiana naye. Hata ukifika store, kwa sababu sasa hivi tukienda kupata chakula tunaenda wote. Pale inakuwaje? Labda watu hawakupi support, hawakuzunguki pale, wanaona Mama Seti amefika bwana, wanaendelea kuwa na ile namna ya kukutenga au vipi?
Hamna huo wanitenge, tunakuwa wote pamoja tu. Ukifika posto unajua nimeshukuru kwanza vijana wangu. Wakiniona tu wananisaidia kufuatana na mazingira yangu.
Haya, sawa. Tunatamani tuweze kujua kitu cha mwisho kabisa kwamba unafanyeje ibada na mababu zetu, labda na sisi siku moja tunaweza tukawa tunakuja kushiriki, tunasalimiana na babu zetu, tunaongea na babu zetu, wanatuona wajukuu wao, sisi hawa hapa, labda inakuwa inapita ni muda gani?
Ndio. Hapo kuna mambo mawili yako tofauti, na kama kuna mambo mawili yako tofauti zaidi sana kwa zamani ilikuwa, ama tuseme kwa asili, tuseme kwenye asili, nyumbani kwa asili, wanatambikia hao wazee mwezi ukiandama na mwezi ukishuka.
Sawa.
Unaona, kwenye mwezi hiyo swala linafanyika mara mbili. Ndio. Haitoshi kufatana sasa na hali yetu yenyewe ya mazingira na maeneo kwenye tupo, tuko nchi ya ugenini, sio nchi ya kwetu, hatuko kwenye asili ya nyumbani. Ikifika mwaka kabla ya mwaka mpya hujafika, tarehe 12, yani mwezi wa 12 tarehe 30, ni lazima utambikie mababu zetu.
Lazima hapa tuje tucheze hapa.
Yaani lazima hapa ni kuja kucheza ngoma, kula vitu vya asili, kuchinja mbuzi walioko na uwezo wao, wengine ni ng'ombe. Lakini hapa tunachinja kondoo sawa, mbuzi sawa, lakini tambiko nzuri ni kondoo.
Kweli kabisa.
Ndio, kondoo ndo ya matambiko.
Aha.
Mbuzi inakuwa simba kuzidiwa alikula majani, lakini tambiko halali ni kondoo. Ndio.
Na wewe umewahi kufanya labda kwa mwaka mmoja ukachinja kondoo?
Hiyo ndo, yani hiyo ndo kawaida yangu. Ikifika mwaka lazima nichinje kondoo.
Kuna watu wanakupa au wewe unaenda kununua?
Nanunua ama nikipata mteja nampunguzia hela, namwambia wewe usinipe pesa, kaninunulie kondoo niletee. Ananiletea kondoo tu, tofauti ya pesa.
Sawa, lakini tunaenda kumaliza kabisa kuweza kupata muktasari kutoka kwa mama yetu. Tumesikia Mama Seti una kipaji pia cha kuweza kuwasaidia watu wenye kuwa na changamoto mbalimbali za kimwili.
Ndio uwezekano upo, hasa zaidi magonjwa sugu naifanya kwa uwezo wa Mungu.
Uwezekano magonjwa sugu. Okay, kwa hiyo ndio. Kwa uwezo wa Mungu, si tunajua Mungu ndo muweza wa yote.
Ndio.
Na ukiwa na changamoto pengine labda ambayo inakusumbua kwa muda mrefu, unaweza ukaja kumuona mama yetu ukamueleza changamoto yako. Kama atakuwa na uwezo wa kuweza kukusaidia, basi atakwenda kukusaidia. Ulikuwa nami, hii hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Ulikuwa nami kwenye kijiji chetu cha huku mwisho kabisa mpakani, wakati unaingia ndani ya kempu yetu hii ya Nyarugusu. Nyuma kamera pale yuko Kevi na Malki. Karibu sana kwenye vipindi vyetu. Asante. Online TV hapa leo tumekuja huku kijijini kwetu kuweza kuonana na mama yetu mpendwa kabisa, ambapo nimekutana na mdogo wangu huyu hapa. Mambo vipi mdogo wangu?
Poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Niko sawa.
Naona unaishi huku na mama. Unajisikiaje?
Furaha tu.
Uko bien? Wewe na kanisa hamna?
Mimi hapana.
Auendagi? Na hutaki kabisa.
Sitaki.
Kweli?
Eh.
Haya, sawa sana kabisa. Lakini naona maisha ya huku yakoje?
Yako sawa tu.
Nimeona mnakula vitu vya asili asili huko, hamna soda, hamna nini.
Tukipenda tunakula, ni dukani tu hapo.
Mnaenda kuchukua dukani. Lakini mara nyingi mnakula vile vitu vya asili. Safi sana. Ya, kuna mdogo wangu mwingine huyo hapa ambao tumekutana naye, tuko kwenye hii nyumba yetu hii bwana. Ndo hapa mimi nilizaliwa na nyumba ambayo nilikuwa nalala ni mle pale. Lakini mdogo wangu huyo hapa anaendelea kuishi. Mambo?
Poa.
Uko poa? Tumekuona unaishi huku na Mama Seti.
Ni bibi yangu.
Ni bibi yako. Ukimaanisha mke kabisa. Ni mke wako. Wewe ndo bwana yake. Umezaa naye watoto wangapi?
Nye. Wawili.
Wawili. Mtoto wenu wa kwanza ni nani?
Bebeto.
Mtoto wao wa kwanza yule kule. Ewa na kamera njoo huku.
Mtoto wao wa kwanza yule pale. Njoo, njoo baba mtoto. Yule pale anakota moto. Yaani huku ni mambo ya asili, hautakuta kuna nini wala nini, hamna. Yule pale mtoto wao wa kwanza. Sasa huyu hapa baba wa familia ndo atanizungusha kwenye mtaa wetu. Tunaona kuna haya majani yanapatikana hapa, si ndio? Na wewe unaishi vizuri hapa na bibi. Sasa wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Ukitaka kulala, wewe unamuomba Mungu?
Yeah.
Unamuomba Mungu. Lakini pia unamuomba na mababu. Au unawaita wazee? Lazima unawaomba. Kuna siku ushawahi kuongea na wazee wako?
Ndio.
Ukiongea nao unajisikiaje?
Mimi najisikia kama mwili hivi na natetemeka tetemeka.
Unasema hapa tayari wazee wamefika. Na unaongea nao ukitaka kulala unalala zako poa. Bana, huku maisha yetu yako fresh. Achana na yale maisha sijui ya nini nini. Lakini tuko na baba hapa, huyu ndo baba mwenye mji wake. Ndo baba mwenye mtaa wake huyu hapa. Ukitaka kwenda kumuona baba ananielekeza twende na huku tupaone, au sio? Twende. Bana. Huku maisha yanaendelea. Hizi hapa ni nyumba za babu zetu, tunawaheshimu sana. Hatuwezi tukatembea kwa kishindo huku. Eti mzee, si nyumba za wazee wetu hizi hapa. Safi sana. Wewe nyumba ambayo unaipenda sana ni ipi hapa kati ya hizi mbili? Ya kwako hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kufanya mambo yako ndo unafanyaga humu. Siku moja nitakuja tuingie tukae, tule chakula, au sio? Safi sana kabisa. Kwa nini umeipenda hii? Kwa nini hujataka na hiyo?
Hiyo nimependa tu, hii iko sawa.
Hii iko poa. Kwa hiyo ukitaka kufanya mambo yako unakujaga humu ndani. Na unakuta mambo yanaenda fresh.
Fresh kabisa.
Kweli? Naona hata Mama Seti anakupenda sana. Kazi zako unazifanya poa.
Ndio.
Basi kitu kimoja kwa watazamaji, waambie maisha yanaendeleaje huku kwetu.
Yako vizuri, hayana tatizo.
Na wengine wakitaka waje.
Wanakuja tu.
Kweli.
Bila shida yoyote.
Bila shida yoyote. Bila malipo.
Hayapo malipo.
Kwa hiyo lazima wakupe chochote ili na wewe maisha yaende. Kama shilingi ngapi vile?
Bibi yangu ndo anaweza jua.
Kwa hiyo wewe umempa mamlaka mke wako. Bana, hapa nilikuwa naongea na mzee wangu huyo hapa na ameniambia vitu vizuri sana. Ukitaka kuja kumuona lazima uje kidogo pochi imekaa vizuri. Hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na tulikuja hapa kuongea na babu zetu na mambo yameenda vizuri, tunashukuru sana.
Mila na desturi.